Baadaye ghafla nakuta mbele yangu hivi pap, kwenye njia ambayo mimi natoka huku naenda, na nikajikuta kama kitu kimetua hivi, kimetoka juu pap, kimeshuka. Ni mtu, ila yule mtu ni kama vile mzukule ule aliyefufuka kwenye kaburi, anatembea kama ana nani hivi, anatetemeka tetemeka hivi. Sasa baadaye ile kibinadamu kidogo hofu, lakini cha ajabu ile sauti ya ndani kaja, nikaa jasiri afu na nguvu kama zote, afu najikuta naendelea kukemea naomba. Sasa baadaye roho nyingine kibinadamu ananiambia nimpishe. Sasa yule anakuja kwangu na mimi naenda kwake. Sasa baadaye roho ya kibinadamu inaniambia nimpishe. Roho ya ndani, sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu ananiambia usimpishe. Ukimpisha umekwisha. Kwa hiyo nikasema ngoja tu niende kwa muda huu. Kwa hiyo baadaye nikaenda asubuhi, nikafika pale. Nafika tu getini, yule baba ndio yuko getini. Akaniona. Alivyoniona kwanza akastuka. Bana pale una saini alafu tunaingia huko kwenye eneo la kwenda huko kwenye kazi. Nikamwambia naomba daftari ni saini. Kwanza akastuka. Akaniuliza, wewe umekujaje? Mimi nilichokifanya sasa nilikuwa na ujasiri na nguvu. Nikamwambia hivi, Yesu ndiye aliyenisaidia hata kufikia hapa na ndiye aliyenifanya mpaka nije huku. Naomba daftari ni saini. Kwa hiyo umeenda kusoma. Sasa kawa naongea sasa, yani ile anajifunua yeye. Kwa hiyo umeenda kusoma. Nikamwambia Yesu ndiye aliyenisaidia kusoma. Nipe daftari ni saini. Nikavuta daftari nikasaini, mimi nikaenda zangu. Nikaingia kule ndani. Nafika kule kwenye meneja mwajiri, nafika pale naonana naye tu. Yule meneja alivyoniona tu akaniambia kesho uje kufanya interview. Sihitaji hata maelezo mengine. Nikarudi asubuhi nikaenda kwenye interview. Interview unafanya ya maswali pamoja na practical. Nikaingia kwenye interview ya maswali. Tulikuwa watu 50. Wengine walitoka Dar es Salaam, wengine pale tukaenda. Walikuwa wanahitaji pale kama wafanyakazi watatu. Vitengo tofauti tofauti. Wale wengine kwa kweli nikasema kwamba Mungu alishaandaa mazingira, na kama unasema jambo Mungu akishalisema anasimamaga mwenyewe. Sasa naambiwa kesho nikafanya interview. Yule baba usiku alikuja tena kichawi. Kuja kuniroga tena yani. Yaani shetani kama tunasema haya maroho haya mapepo haya yani yanakufuatilia haya komi. Sikaniona pale kaja usiku. Lengo lake ili nikafeli kule. Sasa kipindi hiko sasa tayari nimekuwa fire moto, Yesu ni naye. Alikuwa ananichanganyaga mwanzo kabla ilikuwa bado ile imani ya baba. Aisee, ile siku ninakumbuka nililala nikaota yule baba akaja na wenzake wakiwa wapo uchi. Nilionyesha, nilishika bakora, ile bakora inawaka kama moto ule wa umeme ule. Nilitandika wale watu wote, basi nikatandika mpaka baadaye wakabili mbita wakakimbia. Alafu nikastuka. Nilipostuka nikaomba. Nilipoomba baadaye Mungu akaniambia kesho kwa interview usile usinywe, nenda kafanya interview ukiwa umefunga kwenye maombi. Nikamtii Mungu nikaingia kwenye maombi. Nikaenda asubuhi. Nilipoenda pale nikamkuta tena getini. Alinikata jicho. Baadaye akageuka namsalimia hivi akageuka pembeni akutaka kuitikia. Lakini mimi nikapita zangu tu kwa sababu najua Yesu naye sasa hivi nimesimama na Mungu na hawezi kunifanya chochote. Nikaingia. Nikafika kwa interview ya maswali, tukaingia wengi, baadaye nikaingia mimi. Yaani cha ajabu kilichotokea, yani nilivyoingia mimi pale kanuni tulifundishwa. Sasa kipindi usiku ndo najiandaa kwenda kufanya interview. Nilimwomba Mungu tu kesho naenda kufanya interview niende nisome wapi ili maswali atakayouliza. Usiku Mungu akanifunulia yani maswali ambayo nitakayoenda kukutana nao. Nikastuka tu ile nikawa nilivyosema baada ya kupambana na yule baba nikamuomba Mungu, baadaye nikachukua ile daftari nikapitia yale, asubuhi nikaenda. Nafika kule maswali ambayo anayaulizwa ni yale yale ambayo niliyosoma niliyopitia Mungu aliyenionyesha. Ndio Yesu. Yaani kama Mungu amenirejeshea kila kitu vile ambavyo vilivyochukuliwa na shetani. Nikasoma pale nikamaliza. Yani kwa interview sasa nikaenda nikauliza maswali ni yale yale, nikayajibu yote. Nilivyojibu maswali yote, baadaye pale pale wanakupa majibu. Nilivyomaliza akasema kwa kifupi ni kwamba kwanza tumekupenda, umezingatia protocol zote tangu unaingia. Kisheria ukiingia kwenye ile fani ambayo tulisomea, kisheria ukiingia kwa interview hutakiwi kukaa. Hata kama kiti kipo hapa hutakiwi kukaa. Inatakiwa ufuate muongozo wao. Sasa wengine wamefika pale wameona kitu wamekaa. Sasa mimi nilipofika sikukaa nikasimama. Kwa hiyo mwisho siku nikazingatia. Na wakati mwingine niseme kwamba kibinadamu niseme kwamba ni Mungu tu alinipa kama vile yani Mungu tu alinisimamia. Kwa hiyo mwisho siku kwenye interview ile niliyofanya mimi nikawa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo katika interview wale watu 50 tulipita watu 10. Kwa hiyo wanatafuta watu watatu vitengo tofauti. Baadaye wale watatu waliotafuta ndio siku ya pili sasa watatu hao tutaenda kukamata kwenye practical ya vitendo. Tukapelekwa sasa asubuhi, nikaambia kesho asubuhi uje kufanya practical. Tukaenda kwenye practical. Kwenye practical kwa kifupi niseme ndo nilimaliza.
Yaani pale hamna mjadala. Nilienda kufanya practical ile, wakaja wazungu pale nao hoteli ya kitalii. Wakaja wazungu wakatathmini, wakasema yani who is the first one. Kwa mwisho wa siku nilipita. Sasa baadaye katika wale watu 10 tukapatikana wawili ambao washindi. Mimi wa kwanza afu na mwenzangu yeye kwenye kitengo cha mapishi. Baadaye sasa mwingine akawa anamtaka wa bakery aje kizi vigezo. Sasa yule sasa ndio akawa sasa tumekutana pale akawa kama rafiki. Akasema Miriam, yani mimi ndo nitaacha hivi hivi nimepita wawili na mimi nilikuwa natamani. Ila baadaye nikamwambia sikiliza, hata kama hujapita vigezo usijali, tuombe Mungu atakusaidia. Watakuchukua kwenye nafasi ya ziada. Nikamtia moyo yule rafiki yangu, tukaomba naye. Mwisho wa siku tukatangaza wale wawili, lakini baadaye akasema kuna mwingine watatu ingawa vigezo hajakizi lakini ni huyu hapa fulani ya Asha, yeye alikuwa Muislamu. Na mimi nikamshuhudia vile Mungu alivyonisaidia na yeye akawa na imani. Kwa hiyo tukaomba naye, mwisho wa siku basi katika wale ambao wanahitajika watatu, mwingine ambao watatu hajakizi vigezo, lakini wakamtaja yule kama sasa tulikuwa 10 pale, lakini wakamtaja yeye yule, wakamchomoa wakamuingiza. Kwa sasa ndo tukawa na marafiki tukaendelea na yeye, nikamshuhudia injili naye akaja akaokoka, tuka hivyo hivyo. Kwa hiyo baadaye ndo kawa naendelea sasa na kazi. Kipindi hicho sasa tulipomaliza ile interview ya vitendo, nikarudi nyumbani nikatumia message, kesho natakiwa uje kuanza kazi. Nikamwambia nguo za kazi bado mpaka nishone. Akasema unakuja kufanya kazi huku unaendelea kufanyia vingine huku. Kwa hiyo Mungu alinishindia kwa namna hiyo. Sasa kipindi ndo naendelea kufanya kazi na yule mbaba yupo pale, yule mchawi. Kwa hiyo baadaye akawa naenda kufanya kazi sasa kazini, kama unavyojua unaenda kufanya kazi saa nyingine wageni wakiwa wengi mtakuta mnatoka saa 4, saa 5 za usiku, saa 6. Kwa hiyo baba akawa anaendelea kuniwinda. Kuna huku michakato ya harusi inaendelea na huku naendelea na kwenye kazi naendelea kufanya na kote kote mambo yakawa yanaenda vizuri.
Na mchakato wa harusi unaendelea.
Sasa kipindi naendelea kufanya kazi, nakumbuka siku hiyo nilikuwa natoka kazini ilikuwa saa 6 narudi nyumbani. Nyumbani tulikuwa ni mbali kidogo kama kilomita 7 au 6 hivi kutoka kazini mpaka nyumbani. Narudi usiku kwa sababu kule kama hoteli za kitalii ziko milimani kule kwenye mapori nini. Sasa siku hiyo tunarudi tulikuwa mimi na marafiki zangu tunapita njia hivi. Baadaye mimi nilipita upande wa kulia, wenzangu walipita upande wa kushoto. Mbele yangu kulikuwa na joka kubwa sana, yule baba alimwandaa ili anigonge. Ni nyoka mkubwa, wale weusi wakubwa, wale warefu wale. Yule nyoka kakaa afu kaelekeza kichwa kwangu mimi kwenye eneo ambao mimi nakuja hivi, yeye kakaa pale anaelekeza kichwa hivi. Sasa kipindi nakuja, lakini usiku niliota. Mungu sauti kaniambia, ni Mungu akaniambia kwamba mapambano yanaendelea, ila simama imara utashinda. Kwa hiyo nikawa naendelea kuomba. Hasa kipindi tunatoka kazini saa 6 narudi, nyoka ndio yuko kule upande wangu. Baadaye na mimi tunaongozana hivi, mimi nikaa upande wa kulia, wenzangu wa kushoto. Sasa ilipofika kumkaribia yule nyoka, yani sielewi kitu gani kikanichengesha. Kikanichengesha mimi nikaja kule upande wa kushoto wale wenzangu, afu wenzangu wakaenda kule kwenye upande ule wa nyoka ule. Lakini baadaye kipindi tunaenda, baadaye mimi nikafumbua macho nikawahi kumuona yule nyoka. Wenzangu wale hawajamuona ndo wanamkaribia. Mimi nikamuona. Na yule nyoka kakaa anaangalia huku nikotokea tunakotokea. Sasa mimi nikaa kushoto kule, sasa tunakuja, lakini mimi Mungu kama alinifumbulia macho nikawahi kumuona yule nyoka. Baadaye nikamwambia wenzangu, piteni huku mnifuate mimi. Na wale tena Mungu tu alileta utisho bila kushangaa, nao wakaja upande wangu. Kwa mwisho wa siku ile tunapita, yani ndo ule mkia unamalizikia na nyoka alivyoona hivi ndo akananywa akawa anaenda hivi sasa. Yani tunaumalizikia ule mkia ule. Ni mrefu mkubwa. Lakini baadaye Mungu ndo akanikumbusha, ndo ile niliyokuambia vita, pambano. Lakini nikamshukuru Mungu, tukavuka tukaenda. Tulivyoenda kufika njiani, kama unajua njiani tunaachana, kila mtu anaenda kwake. Mimi nikawa naelekea kwetu. Natoka pale sasa ndo naelekea kwetu. Baadaye sauti iliniambia kwamba hivi, pita barabara. Mara nyingi napitaga shortcut, lakini sauti ikaniambiaje, pita barabara. Sasa mimi ile unajua nimechoka saa 6 ile, afu naona barabara inazunguka kibinadamu, nikamwambia Mungu mimi nimechoka. Mimi natamani nipite shortcut nitoke hapa niende nyumbani. Lakini niniambia kabisa pita barabara. Lakini baadaye nikaona ile kuchoka. Baadaye nikasema Mungu Bwana, ingawa kwenye eneo nalopita ni giza giza, lakini nikamwambia Mungu Bwana, nikawa sina ujasiri na Yesu naye nikamwambia Yesu Bwana nishindie Bwana. Haya majini, mapepo, mimi sasa siogopi chochote, Yesu nishindie tu. Nikawa naenda. Sasa
Nikakataa kutii ile sauti.
ile sauti. Lakini ile imani ya Yesu ninayo. Sasa kipindi nikasema mimi napita shortcut ili niwahi kufika huku, nazunguka sana mbali, afu ni usiku saa 6 za usiku. Baadaye sasa kipindi ndo naenda, ilivyofika karibu nikavuka kikorongo hivi. Baadaye nikajikuta ile sauti ya ndani nikaanza kuomba. Naomba afu naimba jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo. Nikajikuta ile nyimbo naimba, Alafu nikajikuta naomba nakemea roho zote za kishetani, mapepo yani zile za mavamizi zile. Sasa kipindi naenda huko naenda najikuta kabisa naomba naimba ile nyimbo. Baadaye ghafla nakuta mbele yangu hivi pap, kwenye njia ambayo mimi natoka huku naenda. Na nikajikuta kama kitu kimetua hivi kimetoka juu pap kimeshuka. Ni mtu, ila yule mtu ni kama vile mzukule yule aliyefufuka kwenye kaburi, anatembea kama ana nani hivi anatetemeka tetemeka hivi. Sasa baadaye ile kibinadamu kidogo kama hofu, lakini cha ajabu ile sauti ya ndani ikaja nikaa jasiri afu na nguvu kama zote, afu najikuta naendelea kukemea naomba. Sasa baadaye roho nyingine kibinadamu ananiambia nimpishe. Sasa yule anakuja kwangu na mimi naenda kwake. Sasa baadaye roho ya kibinadamu inaniambia nimpishe. Roho ya ndani, sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu ananiambia usimpishe. Ukimpisha umekwisha. Nenda hivyo hivyo, yani yeye ndo akupishe wewe. Yaani kama vile vita zile. Sasa baadaye sasa ila nashukuru Mungu yani ile ule ujasiri uliinuka. Nikaenda sasa yeye anakuja na mimi nikawa naenda. Nilipofika kumkaribia hivi, nikawa sasa unajua mnapokaribiana si unamwangalia mtu usoni. Ile namwangalia usoni nikakuta yani ile sura yake inapinda kama vile nyoka hivi, yani inageuka rangi huku ya kijani nyingine nyekundu, yani kama vile inajipinda hivi kama mawimbi fulani hivi inageuka geuka. Baadaye ndo pale ndo fahamu zikaja kwamba kujua kwamba huyu sio mtu, sio binadamu. Lakini baadaye sasa kipindi huko namwangalia yani huko moyoni naomba. Sasa baadaye kwenye kupisha pale na mimi nikajifanya ngingi, sikupisha. Tumekaribiana hivi na hivi. Baadaye yeye mwenyewe ndo akapisha, afu mimi nikapita nikaenda. Nikaenda nikatembea. Baadaye roho ikaniambia nikimbie. Baadaye sauti ikaniambia ndio yale kama mambo ya shetani, unakimbia na kutokea kwa mbele. Nikasema ukikimbia anakutokea kwa mbele. Kwa sababu sio mtu, ni kama jini. Baadaye nikajitia nguvu, yani sauti ikaniambia tembea hivi hivi mpaka ufike kwenye ile barabara. Na mimi basi nikaenda. Sasa nikawa naenda. Sasa baadaye sikutaka kugeuka tena nyuma. Nikaenda, nilipofika barabarani nikageuka nyuma. Kuja kugeuka nyuma kuangalia kama yule mtu bado yupo. Nilivyoangalia sikuona hata mtu. Hayupo. Ndio nikatembea, nilivyokaribia nyumbani, nyumba ile hapo ndio nilianza kuchanja mbuga. Nikajua hapo nakaribia nyumbani. Aisee, nilikimbia nikafika nyumbani nikaingia kitandani nikajitupa. Mlango bahati nzuri mamangu ananirudishiaga. Mimi nilifika pale nilipiga teke tu ndani. Nika mama amka funga mlango. Akaamka akafunga. Nikafika nyumbani nikahema ile yani namshukuru Mungu. Akaniuliza vipi, nikamwambia ah, tulieni tu, hamna shida yote. Kwa hiyo nikalala mpaka asubuhi nikaomba. Nikaamka asubuhi kwa kweli nikaenda kumshukuru Mungu, kanisani nikasema Mungu alichonishindia leo. Lakini baadaye Mungu ananiambia ndio maana nilikwambia upite. Lakini sasa ndio ile binadamu, lakini baadaye nikasema nikajifunza kumtii Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikavuka. Kwa hiyo nikaendelea pale kufanya kazi, yule baba akaendelea na hivyo vitisho vyote kama nilivyosema, aliniwinda kwenye nyoka, mwisho wa siku kama huko akamtumia. Lakini Mungu alinisaidia kwa kifupi, kwa muda wote ule nikawa naendelea pale nafanya kazi na Mungu alinisaidia, nikawa mfanyakazi bora. Ikaenda ikafika wakati na huku tunaendelea prosesi za harusi. Ilifika wakati yule baba sasa ni mchawi, ilifika mahali paka kaa na lugha pale kwenye hoteli, wafanyakazi watu wasije wateja, kwa hivi vitu vyake hivi. Lakini mwisho wa siku wao wenyewe pale wakamgundua. Walipomgundua mwisho wa siku wakanani wakamfukuza kazi. Yule baba anafukuza kazi na mimi huku napandishwa kazi. Pale walijenga chuo cha VETA kipo mpaka sasa. Kwa hiyo walivyonipandisha cheo kwamba yani baadaye ya kuwa mfanyakazi nitakuwa mwalimu wa practical kuwafundisha wale wanafunzi. Na yule baba naye akafukuzwa kazi. Baadaye na mimi huku nako process za harusi zikaendelea, tukafanya send off pale, tukaja huko tukafanya harusi.
Harusi mkafungia pale pale kanisani.
Harusi sasa tulifungia huko Ifakara kwa ile kanisa ambalo tulikutana huko. Ila kule nyumbani walikuja tu kufanya send off pale, tulipomaliza tukaja huko tukafanya harusi. Tumemaliza kufanya harusi kule, niliomba ruhusa ya wiki 2. Nikaja huko nikafanya harusi, baadaye natakiwa nirudi kazini. Tulipofika kwenye harusi, tulipofunga ndoa tu, baadaye hapo tukaanza kuingia kwenye mapito. Magonjwa, changamoto. Baadaye na mimi nikarudi tena kwa Mungu nikamwambia Mungu, hivi sisi tunapita mapito haya? Yaani kama kwamba kama tulitendaga dhambi na kwaje? Nikamwambia, si unajua njia zetu ndio simama na Mungu, na yeye mwenyewe naye shuhuda zake kasimama na Mungu, tumekutana tumeoana kitakatifu. Sasa inakuwaje mapito haya hivi? Mapito ambayo tuliopita ya magonjwa kwanza. Alianza kwanza yeye alianza kuumwa. Sasa kumbe hayo mapito tuliopita nisema kwamba hayo mapito yalikuwa yana sababu. Kila jambo lina sababu. Mapito ambayo tulipitia kwa wakati huo ilikuwa mapito ya kuingia kwenye huduma. Na kama yeye alivyosimulia kwamba huko aliokoka huko na Mungu alimuelekeza kwamba anatakiwa unitumikie. Sasa yani kwa kifupi kipindi kwa sasa cha ajabu ni kwamba tulivyofunga harusi, tulivyoanza harusi, yeye hakuniambia.
Kama yeye ameitwa na ana huduma. Na yeye kumbe alivyotoka huko Dar, Mungu mpaka amuelekeza kuja Ifakara. Alimwambia akatumike, yeye akasema kigezo chake akasema kwamba mimi siwezi nikatumika, kwanza sina mke. Mungu ndo alimuelekeza kuja huko Ifakara kufanya kazi shughuli zake za ujasiriamali, kufundisha nini mwalimu. Mwisho wa siku alisema anataka mke na Mungu akampa mke aliyemtaka. Na mwenyewe kama na vigezo vyake, nadhani ukimhoji mwenyewe utajua aliomba Mungu kwamba ampe mke wa namna gani. Atakusimuliaga yeye mwenyewe. Na Mungu akampa mke. Mwisho wa siku sasa si mke umeshapata, kanuni anatakiwa utimize sheria. Sasa yeye kapata mke, mwisho wa siku katulia. Mimi hajaniambia sijui. Mwisho wa siku sasa tulipofunga harusi, kumbe mpango wa Mungu ni kwamba baada ya harusi aende, sikishapata mke. Yeye hakuniambia. Sasa kipindi hicho tunaingia kwenye mapito magumu, changamoto. Kwanza akaanza kuumwa yeye, akaanza kuumwa jipo hapa kama tambazi. Tukaenda tukatibia. Tulipomaliza jipo akaja akaumwa macho. Tumeenda hapa St. Francis akatibiwa macho, mwisho wa siku akapewa aende huko hospitali ya macho huko Dar, wapi inaitwa nini hiyo sijui. Aende huko hospitali ya macho. Hapa imeshindikana. Kipindi hicho sasa, kipindi huduma tulizotoa hapa za hela, mwisho wa siku hela zote kwenda huko Dar hata 100 mtu. Sasa mimi tukakaa nikamwambia Bwana sikiliza. Ikiwa Mungu katuchomoa kwenye mashetani yale, kwenye mapepo yale, hivi hata haya macho anashindwa? Cha kufanya hapa tuingie kwenye maombi tuombe. Tukafunga na kuomba siku tatu wenyewe. Huko tunaenda kanisani kwetu kwa tukaomba. Tulivyoomba Mungu kwa kweli Mungu alimponya ile macho. Akawa mzima. Sasa tukaanza mapito ya kiuchumi sasa. Yeye kama kule anafanya kazi, uchumi cha siku kaanza kuporomoka kushuka.
Wewe hapo bado unafanya kule kazi?
Kipindi hiko mimi nipo kule, sikurudi kazini bado, ndio baada tu ya harusi nikaa. Baada ya hapo nilivyoona na huku nako mambo yamekuwa na mambo yanaanza kuharibika, uchumi nini, kasa. Uzuri mimi sinafanya kazi na kule niliomba ruhusa tu, kwa sababu mimi niliomba ruhusa wiki mbili, baadaye niliongeza likizo kutokana na nikamwambia nauguza kwanza kutokana na changamoto, kwa hiyo niliomba ruhusa tena kama mwezi mzima hivi. Kwa mwisho wa siku ni alivyokaa kaa sawa, uchumi kana nini, nikamwambia bwana endelea huku na mimi ninarudi zangu kazini. Weekend nitakuwa nakuja. Nikarudi zangu kazini. Naenda kazini kule nafanya kazi weekend, nikawa nakuja Ifakara. Na yeye huko saa nyingine bado anasumbuliwa, maana utasikia hiki hiki basi na uchumi ukawa unaendelea hivyo. Baadaye nikawa nimerudi kule. Yeye yupo huko. Kipindi sasa nipo kazini sasa na hizo changamoto, na mimi kama nilivyosema nyingi huwa narudi papa. Mimi yani msimamo wangu nikipata, Biblia inasema ukipata baya kaa tafakari, ukipata jema furahia. Na kama nilivyosema mwanzo, mimi nilivyofeli nikasema kwamba sababu kilichosababisha ni feli nini? Sasa nilipokuja kuingia haya kwenye mapito haya, afu wenzetu wengine wamefunga harusi wanafurahia maisha safi, afu sisi tunapita. Mimi ile hali sikuitaka. Nipo kazini kule nikaingia kwenye maombi masaa 24. Nilimwomba Mungu kumuuliza, hivi kwa nini tunapita na kama wapi tumekosea? Lakini tukitazama wenyewe tulisimama vizuri mpaka tunaoana na kila mmoja ameokoka vizuri. Sasa kwa nini tunapita? Nilimwomba Mungu kwamba kwa sababu vile vile kwamba mimi nikiona mabaya nauliza kwa nini? Sababu nini? Na kama hiyo sababu tuirekebishe tuende. Kwa mwisho wa siku na mimi nikaingia maombi masaa 24. Nipindi nipo zangu kazini. Naenda kazini nikafunga nikarudi nyumbani, nikaingia zangu kwenye chumba nikaanza kuomba. Nikamwambia Mungu, kwa nini tunapita? Tumefunga harusi tuna mapito kama haya. Na uchumi unadorota, yani inakuwaje? Baadaye nilipoomba siku ile ndo Mungu akaniambia. Kasema mume wako nimemuita anitumikie. Na nimemuita tangu yuko Dar. Ameokoka na nimemuita anitumikie. Na yeye alisema sababu hajapata mke. Mungu sasa ndio ananiambia. Mke ndo wewe nimempa. Kwa hiyo kinachotajika mapito haya mnapita ili mkatumike. Na nimemwambia mwende, yeye anasema bado anarekebisha mazingira. Si unajua tena uchungaji kwenda kuanza. Kwa hiyo inaonekana yeye yani yeye kwenye ufahamu wake ndo baadaye sasa kuja kujua. Anasema kwamba ngoja nitafute kwanza hela nini ili ndo niende. Lakini Mungu akasema nimwaita mkanitumikie. Kipindi hiko ndo tunapita, hata mtoto hatuna, tunapita mazingira magumu. Mungu ndo akaniambia kwamba mwende mkanitumikie. Haya yote yataisha. Maisha yenu yatakuwa mazuri na hata watoto mtapata. Mimi nikasema kumbe sababu ndio hiyo mateso yote haya. Kwa sababu hata mwenyewe nikawa sina raha, naenda kazini, utakuta napiga simu, sisi naumwa, sisi mwisho siku naomba ruhusa. Kwa hata kazi nikawa nafanya mazingira ya kiugumu. Ingawa huko nako sasa kama nilivyosema huko nimepandishwa cheo tayari. Na mshahara umepanda. Na hapo hapo ndo na yule baba Mungu alivyofukuzwa kazi, mwisho siku akarudi nyumbani kwake akaanza kuchukua jembe aenda kulima miraba. Na mimi Mungu akanipandisha cheo pale. Alafu baadaye hapo hapo Mungu ananiambia muda umeisha, kwa hiyo mnatakiwa mwende wapi? Mkanitumikie. Sasa na mimi shughuli pale kuomba kibali. Sasa yeye kipindi hiko yani Mungu sashanipa siri mimi na yeye hakuniambia. Na mimi kipindi hiko sinajua. Sasa hapa nikasema hapa mimi ni Mungu ameshanipa majibu najua.
Mimi nitatoka hapa ndo nitaenda kwake yeye. Ndo nimuoji vizuri anipe historia ya huduma yake aliyoitwa yeye. Mwisho wa siku ni twende. Kwa baada ya pale mimi inabidi nianze mchakato wa kwenda kuomba ruhusa kule kazini. Nimeenda pale nikaomba ruhusa kwamba mimi naomba ruhusa kwa sasa hivi nisimame kazi nirudi. Walinikatalia kutokana, kwa kifupi niseme kama nilivyosema mwanzo, yule baba alinipenda sana mwenye hoteli yule. Na kingine kama nilivyosema tulikuwa tunakaa naye jirani na mazingira yetu aliyajua. Kwa hiyo baba alikuwa ananipenda sana, alitamani nifanye kazi kwake mpaka maono yangu haya na familia yetu anaijua, na alikuwa anatusupport sana yule baba mwenye hoteli ambaye ndio kama nilivyosema nani huyo mtoto wa mdogo wake ndio yule ambaye nilisema alinipromise. Ila yule baba tulikuwa, ingawa yeye alikuwa hajui, ila alikuwa ananipenda sana. Na alipenda nifanye kazi pale mpaka nifanikiwe kwa sababu anajua mazingira yetu alivyo. Nilipoenda kuomba ruhusa walinikatalia. Walinikatalia akasema hakuna kuondoka. Kwanza unafanya kazi vizuri mpaka tumekupandisha hivi cheo, leo unaondoka inakuwaje? Hata kama umeolewa wenzako wanaenda dawa, wanafanya kazi hapo lakini wanaenda dawa. Sasa kipindi kile kulikuwa na gari la Udizunga linabeba mikate linaitwa Ifakara, walikuwa wanakuja kila siku. Ndio akaniambia fanya kazi weekend, unapanda gari unaenda, baadaye Jumapili jioni unarudi. Kwa hiyo hata sipati shida. Na kweli nilikuwa nafanyaga hivyo mwanzo kama nilivyosema, nilivyokuwa nakuja kumuona hivyo alikuwa anaumwa nini nakuja weekend hizi. Na akaniambia usiondoke, wewe unafanya kazi hapa. Lakini kipindi hicho mimi najua kwamba sababu ya kuondoka ni nini. Na wale kama unavyojua wenzetu hawajaokoka. Ukimueleza kwanza mambo hayo kwanza ndio wanakucheka, wanakuona. Kwa mwisho siku akaniambia vile, na mimi kama nilivyosema, mimi msimamo wangu napenda kumtii Mungu. Mungu aliyenisaidia mpaka hapa na natii kile alichoniambia. Nilichotoka nikaenda kwa mchungaji nikamwelekeza, mchungaji akaniambia kama mazingira na haya nenda. Hata sio wenzako tulipitaga hivyo hivyo, mwisho siku tuliingia mchungaji wangu. Sasa nikawaza nitatokaje kazini. Baadaye kipindi kile nikawa nimepata tu mafua. Kipindi kile hospitali kubwa mkoa na ni wilaya nzima hapa St. Francis. Baadaye nikapata mafua. Nikawaza nikapata kama vile majibu, nikasema niandike barua naenda Ifakara kutibiwa. Naumwa kifua, kipindi kile X-ray sijui na nini hizi vyote hapa. Nikaandika barua nikaenda kwa meneja. Nika meneja, kwa sababu niliomba ruhusa niache kazi kanikatalia. Nika meneja, mimi naomba ruhusa naenda kutibiwa kwenye vipimo na kusumbua na kifua na mafua makali nilikuwa nayo. Kwa hiyo naenda kutibiwa, alafu ila baadaye niliomba toba, Mungu nisamehe kwa kusema uongo. Na lengo nichomoke pale. Umeona? Na kweli nilikuwa naumwa, ila sasa tu nilitafuta sababu yani, ila nikaambia tu Mungu nisamehe tu, ila na kweli naumwa, ila nani toba yangu ile siendi hospitali, ila najua ni wapi nakwenda. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaandika barua, nilipomwambia meneja akasema hamna hata shida. Wewe nenda tu tunakupa siku 3. Ila hela zangu za NSSF zote niliacha kwa sababu mazingira haya niliondoka. Nilivyotoka pale nikaenda kwa mchungaji, nikamwambia mchungaji niombee. Akaniombea, nikachukua begi langu, nguo za kazi nikavua, nikaacha nyumbani, nikamwambia nguo bye bye za kazini. Kumbuka kazi yenyewe yani pale ndio nimeanza, nimefanya kazi kama mwaka kasoro. Kwa hiyo nikaacha nguo zangu, mwisho wa siku nikaenda stendi, nikapanda gari nikaja. Nilivyokuja huku na yeye nilimwambia, nikamwambia narudi, nakuja naacha kazi. Tena nilivyomwambia sasa moyoni mwake anasema alifurahi kweli. Kumbe anajua. Nilivyokuja huku sasa baadaye nilivyorudi nikafika nikaanza nifika pale nikafanya shughuli zangu, baadaye nikakaa sasa usiku nikakaa. Nikamwambia bwana, mimi naomba uniambie ukweli. Ulivyookoka huko Mungu alisema na wewe ni mambo gani? Na mpaka kuja kunioa mimi niambie ukweli usinifiche. Na hata kama kuna vitu vingine ukitaka kuniambia naomba uniambie. Ndio akaanza kunisimulia sasa kama nilivyosema kwamba Mungu alimuokoa na alimwambia unitumikie, na yeye alitoa vigezo kwamba sina mke. Mwisho wa siku sasa nikamwambia, alivyonielekeza vile nikamwambia sasa mbona mimi hujaniambia? Akaniambia mimi niliogopa kukuambia cha kwanza. Nikikwambia haraka haraka wakati mwingine kama unavyojua, kwa sababu unajua changamoto za kichungaji nini na hivi tumeoana karibuni, kwa hiyo niliogopa kukwambia haraka haraka. Mwisho wa siku inaweza katokea chochote kile. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilimwambia tu Mungu aseme na wewe moja kwa moja. Akuthibitishie mwenyewe, kwa sababu mimi nikikwambia wakati mwingine unaweza usiniamini au unaweza ukawaza tofauti. Kwa hiyo nilimwambia tu Mungu aseme na wewe. Kwani vipi? Ndio na mimi inabidi nianze kumsimulia. Nikamuelekeza nikamwambia sawa, na mimi Mungu amenielekeza hivyo hivyo. Kwa hiyo cha kufanya hapa mzee, yaani hapa kama wakoma tukikaa tunakufa. Ingawa na mazingira ya ruhusu tukienda changamoto zote, lakini naamini tukienda kwa sababu Mungu amesema. Na mimi nilikuwa na imani kwa sababu Mungu huwa mara nyingi alinifanyia mengi tu na akisema huwa anafanyaga njia. Kwa hiyo kubwa hapa nini, twende. Kwa hiyo baada hapo ndo tukaanza kufanya sasa process za kuja huku kwenye huduma. Ingawa tulipita kwa changamoto, tulienda kipindi kama unavyojua tulipita mapito, tulienda kuwaeleza mchungaji wetu na wenzetu ambao tulikuwa nasali nao. Mwisho wa siku akasema nyinyi mna huduma kweli kwa mapito haya mnayopita? Huyu hata Mungu, inawezekana shetani. Kwa hiyo Tulikatishwa tamaa, lakini siku zote mpango wa Mungu lazima utimie. Kwa mwisho wa siku tulifika kwenye huduma, na kweli tangu tumefika, kwa kweli tulikaa miaka 3 tulikuwa hatuna mtoto. Na walitucheka, hao walisema mengi, matasa nini. Kwa hiyo ni sasa kama unajua mara nyingi tunacheka sisi wanawake. Waliongea mengi, walisema, lakini mimi wala sikupata shida. Na kikubwa ni kwamba tulipita kwenye mapito mengi. Mimi niseme tu kwamba mapito yapo na mapito ni mengi. Lakini narudi pale pale. Kama mmeoana na ni mpango wa Mungu na Mungu ndiye aliwaunganisha, hata mpite mapito ya kiasi gani, Mungu atawashindia na mtavuka. Mimi nilifuatwa kipindi cha mapito, niliambiwa kwamba huyu sio. Kwanza niliambiwa kwamba wewe huyu mwanaume uliomba au ulikurupuka tu? Ona, angalia changamoto unazopata. Umesoma na kazi yako, achana naye, rudi kazini kwako. Muache. Na ukiangalia mazingira kweli mnapita. Lakini baadaye wanakupa ushauri ambao ukiangalia kama ni ushauri wa kishetani. Lakini sasa uzuri ni kwamba kama nilivyosema, ombi langu ni zamani, nilimwambia Mungu namtaka mume ambaye mwenye Mungu. Wote tu kitu hiki. Lakini waliongea vile wao, lakini sisi wenyewe tunajua mipango yetu na Mungu. Na Mungu aisha, na uzuri kama nilivyosema Mungu alisema na mimi pia kwenye hilo. Kwa hiyo hata kama walivyokuwa wanaongea lakini sikuwasikiliza. Mimi nilisimama na Mungu na tulikuwa wote kitu kimoja, tulisimama na tukamwomba Mungu atuelekeze ni nini cha kufanya kwa wakati huo. Ilifika mahali mpaka familia yangu nao walipigia simu, kwa nini unakaa huku anateseka binti yetu, arudi basi huku aendelee na kazi yake, afanye kazi apate mshahara. Si umeona kwanza alikuwa anateseka, alikuwa vizuri. Mimi baadaye sasa ngaa kama hivi mwanaume kwenye mazingira kama hawezi kuongea chochote. Mimi sasa nikaa sasa naongea na ndugu zangu, nikamwambia hivi, sikilizeni. Huyu mwanaume nimeolewa naye mkunilazimisha. Nyinyi si niliwaletea taarifa tu nimempata mume. Kwa hiyo mkunilazimisha na wala sikulazimishwa. Nimeolewa naye nikamwambia nimempenda kama alivyo. Sasa kingine changamoto kilikuja kutokea ni kwamba kipindi naolewa na huyu mchungaji, kama nilivyosema yeye ni mwalimu wa ujasiriamali, anafundisha kama akina Shena, anafundisha wakiandaa makongamano hayo, yani kuondoka na milioni 2 kawaida. Lakini hapo hapo watauza matirio haya, kutengeneza masabuni haya, mavyeti. Kwanza akienda dukani tu akikaa kwa siku ila anayeuza 300,000 anarudi nayo nyumbani. Akifeli 150,000. Kwa hiyo tumeona kwenye mazingira yao ya kifedha. Kwa hiyo hata akienda kwenye semina hela ni zaidi. Kwa hiyo hata kula kipindi tunaoana tulikuwa hatupiki. Tunaenda kula zetu kantini huku kwenye hoteli tunakula tunarudi kwa sababu sisi tupo wawili tu. Lakini baadaye ndo mambo yalivyokuja kubadilika. Na wale kule si washaona mazingira, kwa mwisho siku walipoona vile wakaona kama vile anapotea huyu ndugu yetu, kwa hiyo bora arudi aendelee na kazi yake. Lakini mimi niliwaambia kwamba kwa sababu uzuri ni kwamba nikamwambia nilimpenda kama alivyo, sikupenda kwa ajili ya pesa alizokuwa nazo. Ila kama nilivyosema mchakato hata ule wa kuolewa pale Mungu alisema na mimi na nilimpenda kama alivyo. Kwa hiyo sikupenda kwa ajili ya pesa zake. Ndio maana hata pesa uchumi ulivyoharibika nini, tulishikamana kwa pamoja na tulianza maisha mapya. Kumbuka yeye ilifika mahali kama hivi tunaenda kwenye huduma, yeye aliacha kazi na mimi nimeacha kazi, alafu tunarudi tunaishije? Na kama unavyojua lazima ufanye kazi ili upate riziki. Kwa hiyo tulimwomba Mungu nako hivyo hivyo, Mungu tuelekeze tufanye nini kwa wakati huu tupate riziki tukutumikie, na Mungu alifanya namna yake na mwisho siku tukaendelea vizuri. Kwa hiyo nikawaeleza wale familia yangu, mwisho siku kama hivi mimi mwenyewe nikaamua uwezi ukapinga. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndio nipo naye, kwa hiyo nimeamua hivi. Kwa mwisho siku na wao wakanyamaza. Lakini baadaye mwisho siku ndio yeye mwenyewe akawa mkombozi sasa. Ndio vile vile kati kurudi shetani alivyoweka mipango yake kwamba tusifanikiwe, yani kwamba asifanikiwe huyu asiwe mkombozi. Lakini mwisho siku changamoto zikitokea zozote wanapiga simu. Na mimi pamoja na yeye ndio tunashughulika kwa. Na ilifika mahali wale wazee waliumwa, walipigwa na mashetani, waliumwa. Wamezunguka kwa waganga, hospitali ilishindikana. Wakaja hapa nyumbani tukawasafirisha familia nzima. Tukaja hapa tukaomba nao wakafunguliwa, wakaokoka na ni wazima.
Kwa hiyo na baba ameokoka.
Baba ameokoka na mamangu ameokoka. Yaani kwa kusema kwamba niseme Mungu amenifanyia makubwa kwa upande wa familia yangu. Nilivyokoka mimi, baadaye akaja akaokoka dada yangu. Dada yangu nadhani unamfahamu, uliwaona hao nje ambaye saizi mume wake mwangalizi. Huyo ni dada yangu kutoka yeye ndo mimi. Na baada ya kuokoka mimi ndo nikamshuhudia yeye akaokoka, na baadaye naye akaolewa kwenye ndoa ya kilokole na mume wake ni mchungaji na sasa ni mwangalizi. Kwa hiyo baada ya yeye pale naye akaja akaokoka ndugu zangu wengine, kuna dada zangu, watoto shangazi, mama mdogo, lakini baadaye wazazi wangu nao akaja kuokoka, kuna wadogo zangu wengine na kuna wengine ambao kama nilivyosema nilivyokuja mimi kusoma nilivyofanikiwa, kuna wadogo zangu ambao wanasoma pale, sikutaka wapate shida na mazingira haya, niliwahamisha kishule wakasoma huko, wamefaulu, saizi wanatakiwa waende chuo. Kwa hiyo Mungu amefanya makubwa kusema. Mungu amenifanyia makubwa sana kwenye familia yangu. Na ilifika mahali pia kuna kipindi niseme kwamba kwenye ile familia yetu kama nilivyosema katika wale watoto kama unavyojua shetani, kwa sababu sisi tuseme ile familia Waislamu, lakini pia kuna yale maagano ya kimizimu. Sasa sisi pale marehemu babangu mimi baba yake alikuwa ni mganga wa kienyeji.
Sasa babangu mimi mpaka kuja, yani yule mke wake alikuwa kila akipata mimba zinatoka toka. Sasa babangu mimi kuja kuzaliwa walimpeleka kwa mganga, walimpikia vijungu hivi vya kuvukiza 12 ndo akaja akazaliwa. Sasa akavyozaliwa ndo kama nilivyosema tabia zake yani zile za kishetani sasa kama hivi pombe sana, ndio kusimulia hiyo historia ya babangu. Mwisho wa siku ndo kama hivi kaka yetu niseme kwamba dada yetu kipindi huyo ambaye alifariki niliyosema kwamba alifariki kipindi mdogo, naye alilogwa tu kiuchau chao tu kwenye familia. Baadaye akaja ndo kaka yetu huyo kwanza, afu akaja dadangu. Kaka yetu wa kwanza yule. Sasa kaka yetu wa kwanza tulikuwa naye na dadangu afu tukafuata ndo sisi. Sasa baadaye ikatokea kwamba babu yule ule mkoba anatakiwa alisi mtu familia na kulisi maagano yao kwenye ukoo ule, alisi mtoto wa kwanza wa mtoto, alisi mtoto wake wa kwanza au mtoto wake wa kwanza wa mtoto wake. Sasa katika wale watoto aliyechaguliwa mtoto wa kwanza pale alichaguliwa dada yangu ambaye nyuma yake kuna kaka yetu wa kwanza. Kwa hiyo ilifika mahali yale ile mizimu ya kiukoo ilifanya kwamba kaka yetu hafe, afu huyu wa pili au wa kwanza alisi mkoba. Na kweli yule kaka alikufa. Walimuua. Na mpaka dakika ya mwisho anakufa, ilifika mahali anamuota yani yule dadangu yule ambaye ndo mganga kienyeji ameshika kisu na mganga wake anaenda anamchoma. Mwisho wa siku akafa. Sasa changamoto yeye alikuwa hajaokoka. Sasa baadaye sasa alipokuja kufa yule dada ndo akalisi yule mkoba akawa nao. Ndo akawa wanaendelea nao maagano yale sasa. Sasa baadaye sisi tukaja tukaokoka na yale maagano ni kwamba kila baada ya miaka 2 kafara lazima mtu afe. Alafu jambo la pili ya ile familia kama nilivyosema, kwanza hawataki usome, hawataki kufanikiwa. Ikifika kwa mfano miezi ya wanaenda kuvuna kama hivi huu mwezi wa 5 kwenda wa 6. So wa 7 wanavuna kule. Yaani utakuta kipindi hiko utakuta utashangaa janga linatokea tena, janga kubwa la hilo janga la kushughulikia milioni mpaka hata 600,000 7. Utashangaa mtu amepata ajali amevunjika mguu. Kwa hiyo hela zote utakuta anakopa mpunga wanauguza mpaka nafika mahali unashangaa mtu mpaka anakufa. Mwisho wa siku mpaka yani kwenye mpunga unaisha, mnazika msiba afu mnakaa mnaanza kulipa madeni. Kwa hiyo ndio familia hivyo. Sasa ashukuriwe Mungu na hivyo vitu vipo na mazingira yalikuwa magumu, mazingira ya umaskini. Na ndio maana mimi cha kwanza nilivyokuja kuokoka, ingawa nilikuwa Mungu alikuwa ananishughulikia mwenyewe kwenye mapepo yangu ili nifunguliwe, lakini ombi langu la kwanza niliomba Mungu kwa habari ya umaskini utoke kwenye ile familia. Sasa nakumbuka nilivyoenda Dar, nakumbuka mchungaji Magembe siku hizo kuna siku alihubiri somo akasema kwamba kuboni poor is not your fault, but kudai poor is your fault. Na ile na mimi ndio maana mwanzo nilikuwa napenda sana shule, nikasema nimezaliwa kwenye familia ya maskini sawa, lakini sio kosa langu kwa sababu mwenyewe nimejikuta tu nimezaliwa. Ila nikifa maskini hiyo sasa itakuwa issue nyingine ya kwangu mimi.